Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, kila mwenye uhai asimame. Mlemavu asiyekuwa na nguvu za kusimama ndo akae chini, lakini ukijijua uko hai usimame. Haleluya. Hata kama uko na mtoto simama naye. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni wewe. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu. Ni muda mzuri wa kumwimbia Mungu. Karibu wapigaji wa ngoma na wapendwa. Haleluya, haleluya, tuchangamke. Muda ni mali. Haleluya. Tutaimba wimbo wa wokovu 291. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa dhambi zangu. Mwokozi alizalauliwa. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa, dhambi zime Mwokozi alizalauliwa na kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuambatane jamani. Haleluya. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Kama hamjui kupiga ngoma ni bora tunapiga na makofi tu. Haleluya. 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 291. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa, dhambi
Zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatani tena. Alidharauliwa na kukataliwa, hatupatani tena.
Yesu
Yesu mwenye upole na mwenye upendo, ananitakasa roho.
Nimepata
Nimepata huru kwa Yesu Mwokozi. Msalaba.
Dhambi Tutaenda na wimbo wa korasi. Angile na mikochi ya lowaya. Tololo na ichile shamoni ne wongangola. Gena chile na tata ya changangola mbekango.
Tololo na ichile shamoni ne ongangola. Ichile na tata
Mamwito wangangile na mikochi alowaya. Tololo na ichile shamoni ne wongangola. Gena chile na tata ya changangola mbekango.
Amen. Kuna baki wimbo mmoja. Yesu abotilwe Betelehemu, ibyalachile mnumba mwa ng'ombe, ewe imonya wa balembese, abotelwe betu, abotelwe betu, abotelwe betu. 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 Ewe achule nangena chose. Abotelwe betu. Abotelwe betu. Abotelwe betu.
Kitabu cha Luka 24, tutaanza verse ya kwanza mpaka tunafika 12. Twende na usomi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Luka Mtakatifu. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hadi chini, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa bado yuko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Hadi ngapi?
12.
Tunaenda 8. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. 10. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. 12. Na maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe, wajoli wa Yesu. Jamani, mwimani tukimbile abeche. Tule ubanganji. Tuimane tukimbile abeche iko. Tuimane betu bose bose. Taubo mushikalase. Ngambo na ngambo kama bahari, upendo wa Yesu watuzunguka. Kama bahari, upendo wa Yesu watuzunguka. Ngambo na ngambo kama bahari, upendo wa Kamanda wa Wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mkutano wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe, wajoli wa Yesu. Jamani, mwimani tukimbile abeche. Tule ubanganji. Tuimane tukembele abeche iko. Tuimane betu bose bose. Taubo moshikalase. Ngambo na ngambo kama bahari. Upendo wa Yesu watuzunguka. Kama bahari. Ngambo na ngambo kama bahari. Upendo wa kamanda watuzunguka. Inesiata lono lwembo. Na lango ya lono lwembo. Tukembele umuchunge bana ba Mungu. Hapana motania lwembo.
Simama hapa. Ninafurahia kusikia neno la Bwana sababu ni muda mrefu sana namtumikia shetani, na sasa hivi napaswa nimtumikie Mungu. Ngalo ya tata yaso elwa na Yesu alebeni wa itanga iambela ngalo.
Yende mbele.
Injili we.
Yende mbele.
Injili ya Yesu.
Yende mbele.
Inaponya injili we.
Yende mbele.
Injili ya Yesu.
Yende mbele.
Inaponya injili we.
Inaponya.
Inaponya injili ya Yesu.
Inaponya.
Inaponya injili we.
Inaponya.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, kila mwenye uhai asimame. Mlemavu asiyekuwa na nguvu za kusimama ndo akae chini, lakini ukijijua uko hai usimame. Haleluya. Hata kama uko na mtoto simama naye. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni wewe. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu.
Sifa na utukufu ni vyako. Asante Baba.
Baba,
Mimina mioyo yetu mbele zako Mungu.
Katika jina la Yesu.
Juu ya familia zetu, kwa ajili yetu,
Maana siku ya leo ndani mwetu ni siku ya furaha. Asante Yesu, maana uko mwema.
Kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Mdomo wetu hauwezi kueleza matendo yako ya ajabu. Asante Yesu, asante Mungu wetu, asante Jehova.
Thank you Jesus.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Jamani, inapendeza haipendezi? Kwa kweli mbarikiwe. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku kuu ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia kwamba siku kuu hii mtaikumbuka kizazi hata kizazi, mwaka baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo Kristo alitolewa, akauawa, akazikwa, akafufuka na tukapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo wapenzi, acha tuombe Mungu ili apate kutupa nguvu wa kulitoa neno lake na kulisikia neno lake. Amen. Baba mfalme wa amani, tunakuja mbele zako kulitukuza jina lako. Unastahili mfalme, unastahili Baba, unastahili Mungu uliye juu ya mbingu zote. Muda na wakati kama huu ni wakati wa kulinena neno lako. Baba, tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Fungua masikio wapate kulisikia neno lako na litujenge, kwa sababu hii ndio chakula ambacho tutakwenda nacho mbinguni. Asante mfalme, bariki wote watakaolisikia, kwa maana watalipokea neno lako, watakula mkate na kuumega mwili wako na kuukunywa damu yako. Asante kwa sababu yote yatawezekana kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Wote tunaelewa hivyo? Wote tunaelewa hivyo? Sikukuu ya Pasaka. Hii sikukuu ya Pasaka ilianzia wapi? Sikukuu ya Pasaka ilianzia wapi? Kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia? Ilianzia wapi? Karibu mama. Mama anasema sikukuu ya Pasaka ilianzia Edeni. Asante. Mwingine nani? Asante mama, asante. Mwingine nani? Mwingine nani? Karibu mama. Mama naye anasema sikukuu ya Pasaka ilianzia Misri. Kuna mwingine? Mwingine nani? Sikukuu ya Pasaka ile mstari wa 14. Tuanzie 13 hadi 14. Karibu. Soma.
tusome Kutoka 12, tunaanzia 14,
13 hadi 14.
tunaanzia 13 hadi 14.
Ndio.
Yasema hivi, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu Itapita juu yenu, isiwapate pigo lolote likawaharibu itakapoipiga nchi ya Misri.
Ndio. Ndio. Atapita juu. Amen. Amen.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Ndio. Amen.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ya kwamba damu hiyo itakuwa ishara kwa ajili yenu ya kuonyesha nyumba ambazo mtakuwamo. Wakati malaika wa mauti atakuja, ile damu ndiye itawaponesha wana wa Israeli, hawatapatwa na mauti. Lakini nyumba ambayo haitakuwa na damu, nyumba hiyo mzaliwa wote wa kwanza atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli vilikuwa hivyo. Damu ikaonekana imewaponya Wamisri, imewaponya Waisraeli katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Damu imewaponya Waisraeli wasipatwe na adhabu ya Mungu, ikawafanya Wamisri wapatwe na adhabu ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Walikataa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo damu hiyo tunailinganisha na nani? Na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Damu hiyo tunailinganisha na damu ya Yesu Kristo ambayo ilidondoka msalabani, alipigwa ni Yesu Kristo. Pasaka yetu leo sio mwingine, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Naomba tusome neno hilo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, tusikie imesemaje. Tumesema Pasaka wetu leo ni Yesu Kristo. Mbele watu waliweka damu ya nyama kwenye miimo ya milango ili wapone na hasara ya Mungu, ili wapone na mauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tena hatutachinja mnyama kwa sababu tunaye Yesu ambaye yuko karibu yetu, ambaye anatembea pamoja nasi yetu, ambaye anakaa pamoja nasi ili tuyashinde yale yote majaribu, hukumu ya Mungu ambayo ataleta kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ole wako wewe ambayo unajiweka kinyume cha Bwana, kwa maana atakapoleta adhabu ataangalia sura yako, ataangalia umri wako, ataangalia kama umeoshwa na damu ya Yesu Kristo, ataangalia kama umelikubali neno lake, ataangalia kama wewe hauko katika dhambi ambazo shetani amekuja kudanganya watu hapa duniani. Bwana Yesu atuhurumie. Usidanganyiwe kama mama yetu Eva alivyodanganyiwa. Simama imara na Kristo. Ingawaje Mungu alimwekea, aliua mnyama, akatengeneza, akampa nguo, lakini wewe anaangalia sasa tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, soma Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7, anasemaje? Anasemaje?
5 mstari wa
Wa 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7.
Ndiyo.
Yasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa ndonge jipya, kama vile mlivyoamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Amen.
Bwana wetu asifiwe. Tumeambiwa kwamba tujisafishe, tujioshe, kwa maana sadaka yetu ameshatolewa kuwa sadaka, naye ni nani? Ni Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe uliye hapa, kijana, mama, baba, Jisafishe moyo wako, jiangalie matendo yako, jiangalie jinsi unavyotembea katika Kristo, kwa maana Kristo tayari ndiyo Pasaka yetu mchana wa leo, ndiyo Pasaka yetu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunapofundisha haya wanayaona labda ni upuuzi, kama jinsi alivyofanya Farao, aliona yote ni upuuzi. Alistuka sasa, familia zote zinaanza kulia maombolezo katika Misri, watoto wanaanza kufa. Kwa sababu ya nini? Kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba neno letu la leo, Yesu amefufuka. Na kama Yesu amefufuka, kwa nini Yesu afufuke katika wafu? Kwa nini wengine hawakufufuka? Kwa nini awe Yesu peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu alikuwa mshindi kuanza mwanzo, kuanza kuzaliwa hadi mwisho wake, alionyesha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha tumwambie tena msomaji atusomee somo ambalo mwalimu alitusomea mbele la Luka 24 mstari wa kwanza. Luka
Bwana Yesu asifiwe.
24. Amen.
Twasoma Luka 24 mstari wa kwanza. Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Hadi ngapi?
Teremka hadi 12.
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hadi chini, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa bado yu Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hadi kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana msomaji kwa kutupatia somo zuri na sauti kila mtu ameisikia. Neno limesema kwamba asubuhi na mapema Maria Magdalena walikwenda asubuhi, walichukua mafuta yenye thamani ili waende kumpaka mwili wa Bwana Yesu. Wakajiuliza walipokuwa njiani, kwa maana walikuwa wanawake, ni nani atatuondolea lile jiwe? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atatuondolea jiwe baada ya Kristo? Tujiulize, jiwe lilitokea wapi? Baada ya kuteswa na kupigwa sana na kufa, akazikwa msalabani. Ikabidi sasa wale Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa uongozi wakasema ya kwamba huyu mtu alikuwa anafundisha ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Wakamwendea Pilato, wakamwambia Pilato ya kwamba Bwana, inafaa tuweke walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kwanza inafaa tuweke walinzi, kwa maana huyo Bwana alisema atakufa Na baada ya siku 3 atafufuka. Pilato akawaambia, ninyi mwenyewe si mna walinzi? Chukueni walinzi mkaweke pale. Wakachukua walinzi wakaenda kuweka, hawakutosheka, wakaweka na nini? Na jiwe juu ya lile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiini chao tusipate wokovu. Kiini chao Yesu, wale wanafunzi wasipate Yesu alifufuka. Kiini chao waazimishi kabisa neno la Mungu lisipate kutangazwa duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini panapoishia mawazo ya mwanadamu ndipo ya Mungu yanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na